Kwa majina naitwa Adam Lazaro Bartholomeo. Kama nilivyojitambulisha kule mwanzoni, mimi ni bwana shamba kampuni ya RIJKZWAAN. Na kwa sasa nafanya kazi katika mkoa wa Tanga pamoja na wilaya ya Same ambayo ipo mkoa wa Kilimanjaro. Na vile vile mahali hapa nimekuja na habari njema kwa leo. Wote tunajua kwamba RIJKZWAAN ni kampuni ambayo inawajali sana wakulima, na katika kuwajali wakulima, kampuni yetu ya RIJKZWAAN imejikita zaidi katika kuzalisha mbegu zilizo bora, mbegu zilizo na sifa nzuri sokoni, ambazo mwisho wa siku zinatafsiri katika mapato, mfuko wako wewe mkulima, zinakuongezea mfuko, zinakuongezea mavuno, zinakuongezea faida kwenye mfuko wako. Karibu sana, na hapa nina zao la cabbage. Katika kuhakikisha kwamba tunawapelekea au tunawapa mbegu zilizo bora, kampuni ya RIJKZWAAN imeweza kutengeneza mbegu za cabbage za aina mbalimbali kulingana na mahitaji ya mkulima, ambayo moja kwa moja yanatafsiriwa na mahitaji yaliyopo sokoni ya walaji. Tuna cabbage hapa, cabbage nyeupe, tuna aina tatu ya cabbage nyeupe na vile vile tuna cabbage nyekundu. Faida ya cabbage zetu ambazo tulizonazo ni siku 75 mpaka siku 90.
Lakini hii ina siku ngapi?
Hii sasa hivi imeshapita siku 90 na imeshapita. Kwa hiyo ni cabbage ambayo unaweza ukaiona imepandikizwa mwezi wa 11. Kwa hiyo unaweza ukajua ni siku 90 na tisini na ngapi kutoka zipo 97 au 98. Kwa hapa sasa kadri unavyoona ni kwamba imeshafika siku 90 na kwa sababu tunajua cabbage ni zao ambao likishakomaa ilitakiwa ulipeleke shambani. Ukishajua shamba lako lote limekomaa, hapo hapo inatakiwa ulipeleke shambani. Sokoni, ulipeleke sokoni ambao ni siku 75. Lakini unaweza ukaona hii cabbage yetu mpaka sasa hivi siku 90 na lakini bado haijapasuka.
Ndio, anaweza ikazidi kukaa tena siku ngapi pasipo kuja kuharibikia sokoni?
Itategemea na management ya maji.
Hata mwaka inaweza kukaa.
Hapana, haiwezi kakaa.
Sasa nataka ile limit kwamba ikikaa mpaka miezi 5 kabichi ile ndio itakaa imeharibika.
Hapana, kikawaida ni kwamba cabbage nyingi. Swali zuri sana. Unajua katika kitu ambacho ni tunasema ni critical sana kwenye cabbage, ugonjwa mmojawapo ambao upo critical sana kwenye cabbage ni ugonjwa ambao unaitwa black rot. Black rot na soft rot. Yale magonjwa, varieties zetu, mbegu zote ambazo sisi tumezileta hapa kama RIJKZWAAN ni mbegu ambazo zina uvumilivu na huo ugonjwa, yani hazipatwi na huo ugonjwa. Black rot pamoja na soft rot. Ni kwamba kinachotokea ni kwamba cabbage hizi zikisha komaa au hata kabla ya kukomaa, huwa ni rahisi sana ugonjwa kuanza kupanda kuanzia huko. Panaanza kuwa peusi, inaoza. Ile ndo ambayo inaleta harufu mbaya. Kwa hiyo unaweza ukakuta mimea kadhaa tu shambani imeoza, lakini harufu yake ni kali sana. Lakini kwa mbegu zetu hizi hapa zina ukinzani mkubwa sana na magonjwa hayo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kabeji yetu hapa umefika, lakini nadhani unaweza ukajisikia kama upo chumbani. Very nice, hakuna harufu mbaya, lakini kabeji ambazo zimeshakaa muda mrefu zina ukinzani mkubwa. Ugonjwa ni fungus wale. Mazingira, sehemu unayolima wewe, kama kuna hilo tatizo kwenye udongo utapata, lakini ukiwa na cabbage ambayo ina ukinzani mkubwa hakuna kitu kitatokea. Sababu ya pili ambayo inasababisha hivyo ni mbegu, ubora wa mbegu inastahimili. Kama mbegu zenu hazifanyiwi testing vizuri, kuwa screened kwa ajili ya magonjwa, inaweza ikawa seedborne ikaja na mbegu. Kwa hiyo kama mbegu hii peke yake ilikuja na hiyo tatizo, utakuta tatizo lipo hapa. Lakini kwa kuwa RIJKZWAAN ina screen mbegu zake zote zinaangaliwa kwa ajili ya magonjwa kabla ya kupelekwa kwa watu, kwenye cabbage yetu hatu experience kabisa hayo matatizo. Ni kubwa na yenyewe, ipo kwenye kundi hili.
Cabbage ambayo ina kichwa chake au ukubwa wake inaenda kilo 1 mpaka kilo 4.2 kwa kichwa kimoja. Lakini siku ya mwisho niliwaambia kwamba nitawaambia, je, nina cabbage yangu, nina soko langu linalotaka cabbage ya ukubwa fulani. Je, ninaweza nikarekebisha nikalima alafu nikapata size ninayoitaka mimi? Nitawaambia mara ya mwisho, mwishoni kabisa tutakapomaliza. Hii inaitwa Swingma. Cabbage ambayo kama kawaida tumesema kwamba inakuwa kilo 1.5 mpaka kilo 4.3, 4.2. Ni cabbage ambayo ubora wake wa ndani ni wa hali ya juu sana. Tunasema internal quality. Unaweza ukaona cabbage jinsi ilivyopaki, hakuna matundu ambayo unaiona uone kwamba labda majani yake hayajashika vizuri. Kwa ni cabbage ambayo quality yake ya ndani ni nzuri. Tunaweza tukaangalia hii ko ni ndogo sana, sentimita chache sana. Kwa hiyo mlaji anaachiwa na sehemu kubwa ya kula, kwa sababu tunajua kwamba hii koo hailiki. Kwa hiyo koo inavyoendelea kuwa ndogo inamaanisha kwamba sehemu ambayo mtu anaweza kula inaongezeka zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo inatafsiri kwamba ni win situation ya mlaji, atakuwa amepata product nzuri. Lakini vile vile hata we mwenyewe kwa mnunuzi inamaanisha nini unapokuwa na cabbage hii? Unamaanisha kwamba unaweza ukachallenge na watu wenye cabbage mbaya na wewe ukatoka na bei nzuri sokoni. Kama mnavyoweza kuiona upande wa thrips, tunafungua jani la kwanza, jani la pili jikoni. Tunaona jamani, sasa ukaipasi ukaiangalia jinsi ilivyopaki, maanisha nini kwa upande wa msafirishaji? Nataka nisafirishe cabbage, inaweza ikasafirishika mbali bila vichwa vyake kuachia. Kwa hiyo nina guarantee kwamba cabbage yangu naweza nikaiuza shambani, nikaikata leo, kesho ikaondoka kwenda sokoni bila shida. Sawa? Kwa hiyo ni mojawapo ya sifa ya hii cabbage. Vile vile jamani, katika kitu muhimu ambacho tunaweza tukakiangalia hata kwenye hili swala la magonjwa, tusije tukasahau jinsi orientation haya majani yanavyokaa. Majani ya huyu mmea jinsi yanavyokaa. Tunajua kwamba wote tunajua kwamba cabbage majani yake yakipaki ya hapa karibu na hiki kichwa yakiwa ni majani ambayo hayaachii maji, mvua ikinyesha, namaanisha hii cabbage itaoza. Lakini ukiangalia cabbage zetu majani hapa mpaka hapa kichwa kinapoanzia ni majani ambayo hayana maji, hayakai na maji, yana live maji yaondoke. Cabbage yangu haiwezi kaoza mvua ikinyesha. Sawa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sifa nzuri kabisa ya hii variety yetu ambayo inaitwa Swingma. Swala la majani tuliambiwa kuhusu rangi wax, green wax ni nzuri kwa ajili ya wadudu, ina repel wadudu. Kwa hiyo thrips huwezi ukaja kumkuta kwenye majani haya, kwa sababu cabbage nyingi zilizopo sokoni utazikuta zikiwa na tatizo thrips wamepaki ni peusi kabisa. Unaweza kwenda majani mengi bado unapata ile tatizo. Kwenye cabbage yetu hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mkulima unakuwa na upper hand sokoni ya kuuza produce yako kwa bei nzuri.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.